Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tunaendelea kuzunguka katika mabanda mbalimbali ya hapa Sabasaba na sasa hivi tumekutana na Lemutuz Super Brand kutokea hapa Tanzania katika industry ya entertainment. Tumemwona huko. Habari yako?
Safi safi, kwema.
Kwema. Tunakuona leo katika maonesho haya ya Sabasaba. Vipi, unadili na nini leo hapa?
Niko kwenye nani, banda la wasanii Zamaradi na mme wake.
Okay.
I came here to support them. Niko hapa toka tarehe 1, tuko pamoja.
Aha. Hauna biashara yote unayoifanya?
Hapana, hapana, hapana.
Kwa nini hujafikiria kufanya chochote?
Hapana, mimi binafsi sio mfanya biashara wa hizi za aina hii. Mimi mfanyakazi wa media, ni mfanya biashara wa media kama nyinyi.
Okay.
Yeah.
Kabla hujaanza kufanya kazi na media ama kufanya media, ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa Europe, nilikuwa Marekani, nilikuwa nasoma.
Okay.
Yeah.
Tulikuwa tunakuona sana katika mtandao wa Instagram ukiwa hapa hapa Tanzania na ulikuwa na peji yako kubwa kweli kweli. Sasa katika kipindi hiki ambacho ulikuwa hapa Tanzania, shughuli yako kubwa hasa ilikuwa ni nini?
Nilikuwa naishi Marekani. Nimeishi miaka kama 25. Seriously nimeishi miaka 30, 5 Ubelgiji, 25 New York. And then nilipokuja hapa nikaanzisha blog ya wananchi. Ndio hiyo toka since then, toka nimerudi niko kwenye media, social media.
Sawa. Lemutuz ana umri gani mpaka sasa hivi?
Hapana, mambo ya umri tena yanahusika vipi hapa?
Yanahusika kwa sababu una mashabiki unajua.
Hapana.
Una fan base.
Hapana, mambo ya umri haya sio muhimu, sio muhimu.
Juzi kati tulikuwa tunaona unaumwa, pole sana.
Asante, nashukuru.
Shida ilikuwa nini hasa?
Tatizo lilikuwa ni kwamba nilipata ugonjwa wa pneumonia toka mwaka jana, ulikuwa unanisumbua sumbua. Lakini sasa hivi niko sawa. Yeah.
Sawa, tukizungumzia sasa masuala mengine ya entertainment kwa sababu tunajua nawe pia ni mtu wa entertainment na anajua unafuatilia pia. Kwanza wewe ni team nani? Team Diamond, team Alikiba ama una team?
Hapana, mimi sina timu yoyote. Mimi na support wote. Mimi sina timu, na support watu wote. Na I always stay away katika mabifu bifu ambayo hayana faida yoyote.
Sawa. Na unazungumziaje hili swala wanaposema kwamba bifu kati ya msanii na msanii inakuza sanaa? Wewe una maoni gani hapo?
Kuna part of the beef ambayo inasaidia kukuza sanaa, ila tatizo ni kwamba sisi wa Tanzania hatujui mipaka. Haiwi bifu la kuendeleza maendeleo, linakuwa ni bifu mwisho wake la ugomvi kabisa. Yeah, that is not good.
Okay. Ushawahi kuwa na bifu na mtu kwenye social media?
Hapana, sijai kuwa bifu na mtu yoyote.
Wala hujawahi kuchambana na mtu?
Mimi sichambani, hapana. Mimi I do my business. Mimi niko kwenye social media kwa sababu ya biashara. Kwa hiyo sasa wewe ukiingia kwenye anga zangu, sawa, naweza nikakupiga mawe, lakini kwa sababu ya faida ya biashara yangu, sio kwa ajili ya kuchambana, sijui no, no, no.
Kwa kuna kitu ambacho Okay, kuna kitu ambacho unakipata hapo eh?
Hayo ni mambo low sana kwangu. Yeah.
Sawa.
Yaani mimi siwezi kuingia kwenye ugomvi wote ambao hauna maslahi kwangu. Hapana. Yeah.
Sawa. Maisha ya nyuma ya kamera ya Lemutuz yako vipi? Familia yako ikoje? Una mke, watoto na nini?
Yeah. Nilikuwa na mke na watoto wawili, nisha divorce naye. Kwa hiyo mpaka leo niko single mwaka wa 10.
Eh bwana.
Bado sijapata babies. Nikipata babies nitaoa. Nataka
Tunaona una post babies kule hujapata hata mmoja.
wale wadada wa bata sijapata wale nakula nao bata tu.
Alafu imeisha hiyo.
Yeah. Sawa.
Sasa miaka 10 yote kwa nini ufikirie hata kutafuta mke ukaoa?
Jamani, si bado natafuta, nitapata, haina haraka, nitapata tu. Hamna haraka.
Sawa, swali la kizushi, ashakumsi matusi. Kwa mfano kuna mtu kama labda dada yetu Ambaruti akisema anatafuta mume maana tuliona wameachana.
Nani?
Ambalulu anatafuta mume.
Ambayo hatujakutana, tukikutana kama tukielewana poa. Lakini so far bado sijakutana na mchumba nayemtaka.
Sawa na mi bado sina pete.
Wewe vipi, umeolewa? Okay, sawa, unaona sasa. Sasa ningejuaje kama tusingeongea?
Tusingejua. Sawa, la kuhusiana na masuala ya entertainment, siku za hivi karibuni tunaona Babu Tale amefiwa na mke wake, na kule msibani kama ulikuwa unafuatilia kuna tukio ambalo lilitokea ambalo sio zuri. Sasa nataka kidogo lizungumzie kama wewe ni mtu unayefuatilia mambo ya social networks. Huyu Sallam aliukata mkono wa Harmonize na watu wengi wakadiscuss na kujaji hiyo kwamba sio tabia nzuri. Sasa sijui kwa upande wako una maoni gani, unaichukuliaje? Labda wewe una positive labda.
Hapana, unajua mimi nilikuwepo kwenye msiba, kwenye mazishi. I mean, kilichotupeleka kule ni mazishi, sio hayo mambo. Sasa tukiacha kuongelea mazishi tukaanza kuongelea kakataa kumpa mkono, yani we are going lower. Yani wote tunakuwa kama hatukwenda shule.
Yeah. Unajua mimi nimeenda sana shule, alafu wamuulizi hili swali, mnauliza maswali
Oh, nimekumbuka kabisa. Nataka nikuulize
degree tatu, yani kuna vitu siwezi kuongelea. They are too low for me. Yeah.
degree za nini?
Na degree ya marine engineering, criminology and police science na political science. Sasa kuna vitu vingine kama hivyo mimi they are too slow, vidogo sana kwangu.
Kweli. Na kuna kazi yoyote ama kuna kampuni ama chochote unafanya kwa hii elimu yako? Unafanyia chochote?
Mimi nafanya kazi ya social media ambayo ni balozi wa kampuni nyingi. Sawa. It pays me na kampuni yangu inanilipa na namshukuru Mungu.
Sawa.
Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Nakushukuru. Sasa jina lako nani?
Naitwa Angel V.
Jamani uko vizuri.
Asante sana.